Vodacom, kazi ni kwako.
Balozi wetu wa China nchini Tanzania ametutembelea, lakini alitaka tu kuja kumuona mkuu wa mkoa ambaye kila siku anamsikia, lakini angetamani kumfahamu. Katika kuja kwake hapa ni balozi ambaye amebadilishana na balozi mwenzake, kwa hiyo bado ni mpya, na kaona ni vyema aanze na kututembelea na kutujulia hali na kujua tunashughulika na nini na changamoto zetu. Kwa hiyo hapa nimepata nafasi ya kuongea naye na mimi nimemweleza yale ambayo nafikiri ubalozi wa China wanaweza wakatusaidia au tukashirikiana nao katika kupunguza baadhi ya changamoto. Kama kawaida nina changamoto ya madawati, kwa hiyo siwezi kukaa kimya wakati najua kuna wadogo zangu wengi wanakosa mahala pa kukaa na wengi wao wakikaa chini. Lakini pia nimemweleza changamoto ya usafi kwamba mji wetu sasa tuko kwenye kampeni ya usafi. Ningependa kuona katika makampuni yaliyopo tupate baadhi ya makampuni kutoka kwao pia yanayoweza kufanya usafi huu kawepo, kwa maana ya kuchukua uchafu tunaouona na kutengeneza mbolea, lakini pia na kutengeneza umeme. Na bahati nzuri na yeye ana experience ya makampuni mengi ambao wanayo kule kwao, kwa sababu kule kwao mji wao tu mmoja una watu si chini ya milioni 20. Sasa milioni 20 ni mji mkubwa sana. Sisi tunaongelea bali milioni 5, lakini wao wana milioni 20. Kwa hiyo katika milioni 20 lazima tujue wote ni wazalisha taka wale. Sasa wao wameweza kumanage na kweli wana viwanda vikubwa, wana kutengeneza na kubadilisha uchafu huu kuwa sehemu ya mbolea na sehemu nyingine ya umeme. Lakini pia tumeongelea swala zima la exchange program, ya kwamba namna gani ambavyo watu wetu wanaweza kwenda kujifunza, lakini na wao pia wakajua vitu baadhi ambavyo tunavifanya kwa ajili ya kuongeza mahusiano. Lakini zaidi ya yote nimemwambia nina shauku ya kukutana na Wachina wanaokaa hapa nchini. Nisingependa kuona watu wanavunja sheria, hawafuati taratibu, wanakiuka kama ni permit, kama ni nini. Nataka kila kitu ambacho wanataka tuwasaidie kwa mujibu wa sheria zetu, badala ya kufanya alafu mwisho wa siku tunajikuta tunaharibu mahusiano yetu kati ya Tanzania na kwao nchini China. Kwa haya ndio mambo ambayo tumejaribu kuyajadili matatu, na kuona namna gani ambavyo tunaweza tukaongeza mahusiano zaidi na kufika hatua ya wao wakanufaika na uwekezaji wanaofanya ndani ya nchi yetu, lakini na sisi tukanufaika na uwepo wao, kwa sababu kunawezekana wakaja watu wanawekeza alafu wanaondoka hakuna wanachotuachia. Kwa lazima kuwepo na namna ya kutransfer knowledge ya kwamba kitu hiki kinaweza kuambukizwa pia. Mwambia pia wahakikishe kwenye makampuni yao hasa yaliyoko ndani ya mkoa wangu wa Dar es Salaam yawe na Watanzania wengi ambao wana nafasi ya kujifunza badala ya kuwepo kama sehemu ya vibarua tu, lakini hakuna wanachopata kujifunza. Kwa haya ndio mambo ambayo tumeweza kuyaongea: mambo ya usafi, mambo ya madawati, mambo ya exchange program. Lakini pia tuna shauku ya kujenga, kwa sababu Dar es Salaam ina changamoto moja kubwa sana ya afya. Kwenye afya tuna changamoto kubwa sana, lakini ni matamanio yangu tujenge jengo moja kubwa au tujenge hospitali maalum kwa ajili ya kina mama na watoto kwa ajili ya kujifungua na nini, angalau na vitanda si chini ya 500 na sehemu za kufanyia operation hata kama vitanda 50. Kwa hiyo wanaweza kuingia pale wakawa ni sehemu yao maalum kwa ajili ya shughuli kama hiyo. Kwa hiyo ndio majadiliano yetu, na naamini bahati nzuri balozi yupo naye atapata nafasi ya kusema na furaha yake, au kama kuna lolote lile ambalo ameliona linastahili kufanyiwa kazi.